الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه wasallam، وبعد. Naendelea na darasa zetu min durusi almanhaj salafi ndani ya risala yetu hii Nuru Sunna wa Dhulumatul Bid'a, ambapo leo hii tutasoma nukta ya pili katika nukta sita, ambapo ni madhu sunna wa dhammu albid'a, kuisifia sunna na kuisema vibaya bid'a. Yaqulu Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, as-sunnatu ni'matun mutlaqa, sunna ni neema iliyoachiliwa. Amarana Allah biha, ameamrisha Allah, ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. As-sunnatu ni'matun mutlaqa, sunna ni neema iliyoachiliwa. Kwa sababu neema ziko ngapi? Mbili. Kuna ni'matun mutlaqa na kuna ni'matun muqayyada. Kuna neema iliyoachiliwa na kuna neema iliyofungwa, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, huwa an-ni'ma ni'matan, neema ziko neema ngapi? Mbili. Ni'matun muqayyada, neema iliyofungwa, ka ni'mati al-afya, nayo mambo yale mambo ya kidunia yote, kama neema ya afya, neema ya mwanamke, neema ya mtoto, neema ya macho, neema ya shamba, gari, zote hizo zote ni neema, lakini neema zimefungwa, yani haitwi neema mpaka uifunge na neno neema ya hicho kitu. Yani ukitaja tu neema haiwezekani moja kwa moja ile akili yako kaenda kwenye nyumba. Ukitaja neema haiwezekani moja kwa moja akili yako kaenda katika shamba. Unaona? Ila hii iwe neema mpaka uifunge. Neema ya shamba umefunga, umefanya qaid, umeelewa hapo? Na neema ya pili wa ni'matun mutlaqa, na neema iliyoachiliwa, na neema iliyoachiliwa, wahia almuttasilatu, nayo neema iliyoachiliwa ni ile neema yenye kuungana bisaadati alabad, na ule utukufu wa milele. Wa hiya ni'matu alislam was-sunna, nayo ni neema ya Uislamu na sunna. Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallama walikuwa wakiwataja neema moja kwa moja inajua nini? Alislam was-sunna. Sawa. Ama sisi watu wa kileo, kwa sababu tuhibuna alhayata ad-dunya, napenda sana nyinyi maisha ya dunia, basi mtu ukitaja neema ya moja kwa moja anajua mali. Neema sunna, Uislam. Naelewa mpaka hapo? Liqaulihi tabaraka wa taala, laqad manna Allahu, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema nini, inaonyesha kwamba sunna ni neema. Allah amesemaje? Laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika amefanya wema Allah, amewapa neema wa Allah. Allah amewapa watu neema, Allah amewapa waumini neema. Idh ba'atha fihim rasulan, pindi alipopeleka kwa wao nani? Mtume. Akasemaje baada hapo? Yatlu alaihim ayati, sio hivyo? Naam. Allah anasema qad manna Allahu ala almu'minin, Allah amefanya wema, amewapa neema, ameneemesha Allah kwa waumini. Laqad manna ay laqad an'ama Allah, ameneemesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini. Idh ba'atha fihim rasula, pindi alipowapelekea wao mtume, min anfusihim, anayetokana na nafsi zao. Mtume huyu imekuwa neema kwa wao. Kwa sababu gani? Yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake Allah, wayuzakihim, na akiwatakasa, kuwasafisha na machafu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na akiwafundisha kitabu na sunna. Aha, kumbe sunna ni neema. Neema gani? Mutlaqa. Sawa. Amarana Allahu biha, ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sunna hiyo tuifuate. Amarana Allahu biha, ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tuifuate hiyo sunna.
Liqaulihi tabaraka wa taala, wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamtii mtaongoka. Hiyo ni khabarun yuradu bihi amrun, hiyo ni habari lakini inakusudia hapo kuamrisha kumfuata mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ya Muhammad wa mimi, ikiwa mnampenda Allah basi nifuateni mimi mtume wake. Hiyo ni amri ya kumfuata mtume alayhi wassalam, sunna zake alayhi salatu wassalam. Sawa. Waja'alaha sabilan lis-saada, na Allah amefanya sunna kuwa ndio njia ya uongofu, njia ya utukufu, fi dunya wal akhirah, katika maisha ya dunia na akhirah. Hakuna saada illa biittiba'i sunna, isipokuwa kwa kufuata na kushikamana na sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kushikamana ule Uislamu aliyokuja kufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo tutapata saada. Biqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au liqaulihi ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamtii Mtume Muhammad mtaongozwa, mtaongoka katika njia sawa sawa. Kwa ni alama ya saada hii, ni alama ya saada. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni mkimfuata Mtume Muhammad, fuata sunna, saada hiyo. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufuteni madhambi yenu, saada hiyo. Umeelewa? Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah, enyi ambao wameamini mtini Allah, ati'u Allah, ayuha alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula, mtini mtume, kufuata sunna zake, wala tubtilu a'malakum, na wala msibatilishe matendo yenu. Maana tukimtii Mtume Muhammad matendo yetu yanakubalika, saada hiyo. Sawa. Kwa njia ya saada ni nani? Mtume Muhammad, kumfuata mtume alayhi wassalam. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia wapi? Peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye amekataa. Qila wa man yaba ya Rasulullah, nani amekataa? Man ata'ani dakhala aljanna, saada hiyo. Wa man ata'a wa man asani faqad aba, atakayeniasi amekataa. Hiyo nini? Hiyo ni dhullu. Hapo ndio dhalili inaanza. Waju'ilat adh-dhillatu was-saghar ala man khalafa amri, unyonge na udhalili umewekwa kwa kila atakayekhalifu amri yangu mimi Mtume Muhammad. Na maana yake saada, utukufu, ushindi umewekwa kwa yule ambaye atafuata sunna. Unaelewa? Hiyo ndio maana waja'alaha sabilan lis-sa'adati fi dunya wal akhirah, na Allah amefanya sunna ya Mtume Muhammad kuwa ndiyo njia ya kupata utukufu katika dunia na akhirah.